Benki Kuu ya Tanzania BoT imezifungia benki tano, kusitisha shughuli zote, kufuta leseni zake za biashara na kuziweka chini ya ufilisi baada ya kushindwa kuongeza mtaji kufikia kiwango kipya licha ya kupewa kipindi cha miaka 5 kufanya hivyo. Pamoja na kuongezewa muda kwa benki hizo ambazo ni Covenant Bank for Women Tanzania Limited, Efatha Bank Limited, Njombe Community, Kagera Farmers Cooperative Bank Limited na Meru Community Bank Limited zilishindwa kukidhi masharti na hivyo tayari bodi ya amana imeteuliwa kuwa mfilisi wa benki hizo tano, ambapo italipa wateja huku kiwango cha juu cha malipo kikiwa shilingi milioni 1.500,000. Benki tatu nazo zipo hatarini kufutiwa leseni iwapo zitashindwa kukidhi masharti, ambazo ni Kilimanjaro Cooperative Bank Limited, Tandahimba Community Bank Limited na Tanzania Women Bank PLC, ambazo huenda zikapata msaada kutoka benki nyingine. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Gavana anayemaliza muda wake BoT Profesa Benno Ndulu anakutana na wanahabari na kutaja benki tano ambazo zimefutiwa leseni zake kwa kushindwa masharti ya uendeshaji.
Mpaka ilivyofika tarehe 31, kuna jumla ya benki 8 ambazo hazikuweza kuongeza mtaji kufikia kiwango kamili kilichohitajika. Benki 5 katika hizo 8 zilishindwa kuandaa na kuwasilisha Benki Kuu mpango mkakati unaokubalika wa kuongeza mtaji na pia kuzifanya benki hizo kuwa endelevu.
Mmoja waathirika ni wateja wa benki ya Jumuiya ya Njombe ambao wanaeleza hisia zao.
Nimebaki nimesimama tu, nimepigwa butwaa tu, sielewi kinachoendelea, sielewi nifanyeje, na hakuna kiongozi yoyote wa benki aliyopo, hayupo. Tumekuta tu geti limefungwa na askari wako getini.
Kwa sababu tuko tunaitegemea katika mkopo. Tumekopa mara nyingi. Kwa mfano mimi ni mteja wao. Nimekopa zaidi ya mara 6 nakopa na narejesha bila tatizo. Kwa maendeleo mengine mimi sijui maendeleo yaliyojitokeza sasa hivi sijui ni nini.
Tayari taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Njombe imeanza kuwachunguza viongozi wa benki hiyo Njokoba.
Katika uchunguzi wetu wa hivi karibuni tumebaini kuwa watendaji wa benki hii ikiwa ni pamoja na wakurugenzi, ikiwa ni pamoja na wakurugenzi wa bodi, maafisa mikopo na baadhi ya wateja wamekuwa wakikiuka taratibu za utoaji mikopo kwa kutoa mikopo kwa kutumia dhamana za kugushi.
Benki ya Ushirika wa Wakulima Kagera na haijasalimika, ambapo mwenyekiti wa bodi na kaimu meneja wanaeleza kilichowakuta.
Mkumbuke kwamba wenye hisa ni wengi ni vyama vya msingi vya ushirika vya msingi ambavyo havina pesa, na utakuta kwamba hata hisa zao zilitolewa na KCU, ambayo sasa KCU nayo sasa hivi ina hali ngumu ya kiuchumi.
Sisi ni wateja pale, tulianzisha benki eh? Sasa kama wateja tunasikia kinachoendelea huko, hatujapata picha mpaka sasa hivi. Tukipata picha nzuri labda tutaweza kuzungumza, lakini kwa sasa hivi sisi ni wateja.
Tumemtafuta naibu mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Collins Nyakunga ili kufahamu wanafanya nini ili kuokoa benki zilizo chini ya ushirika.
Ni benki ambayo inaongozwa kwa sheria mbili. Sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013, sheria namba 6, na sheria ya mabenki ya mwaka 2006. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa sababu tumekuwa tuna vikao na wenzetu wa benki kuu. Vikao hivyo tumekuwa tukifanya kuhusiana na jinsi ya kuvinusuru vya benki hizi. Mojawapo ni benki ya ushirika ya Kagera, ambapo benki hii ilikuwa na mtaji ambao ni pungufu ya kile kiwango ambacho hitajika cha kiwango cha chini ambayo inatakiwa bilioni 2.5. Kwa benki hii tumekuwa tukihangaika nayo. Kama ofisi ya mrajisi tumetekeleza wajibu wetu, tumehakikisha kwamba tunaitisha vikao na kuwashawishi na kuwakumbusha Wale wanahisa wa benki hiyo majukumu yao ya msingi ya kuhakikisha kwamba mtaji huo unaongezwa.
BoT inachukua hatua hii kwa mara ya kwanza kufuta leseni ya benki tano hapa nchini, na ni majuma machache tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kutangaza benki ambazo hazina mtaji na zinaendeshwa kwa hasara zifungwe na zibaki zenye mitaji imara.
Kuliangalia hili tumemwalika hapa studio Ivan Tarimo, mtaalamu wa masuala ya benki. Ivan, karibu sana.
Asante Charles.
Hatua hii ina maana gani, hii hatua ya BoT, kwa sababu haijawahi kutokea benki tano kufungwa na kufutiwa leseni kwa mpigo?
Ni kweli kwamba ukitajwa kama benki tano ni kitu ambacho hakijawahi kusikika au kuzoeleka, lakini tukiangalia kwenye mtazamo halisi, tukiweka perspective ya hasa vitu viwili. Kwanza, jumla ya mikopo ya benki hizi tano ni kama kwenye bilioni 35, na jumla ya mikopo yote kwenye soko kwa ripoti ya Septemba mwaka jana BoT ni jumla ya trilioni 16. Kwa hiyo hizi benki ni asilimia 0.22%. Ni kiasi kidogo cha overall industry. Kwa hiyo kwa mustakabali wa industry, benki hizi ukiziunganisha, mwaka jana kuna benki ambayo ilisimamishwa, ilinyang'anywa leseni kwa sababu ya kutakatisha fedha, na ilikuwa ni maradufu katika ukubwa kukilinganisha na hizi. Kwa ujumla wake ni chache, lakini jambo la pili la muhimu zaidi ni kwamba viwango ambavyo vitakiwa benki hizi kukidhi juu ya mitaji yao ni viwango vidogo vya bilioni nadhani 2 kwa hizi community banks, ambazo kwa kuto kuweza kufanya hivyo ni jambo ambalo liko serious kwa kuendesha benki hiyo, na pia linahatarisha zaidi mfumo mzima wa sekta ya benki.
Kuna uhusiano wowote na hiki kinachozungumzwa kwamba mzunguko wa pesa umepungua ama kwa lugha ya siku hizi vyuma vimekaza?
Nadhani hapana, kwa sababu ukiangalia sekta ya benki, mzunguko wa fedha wa sekta ya benki umeimarika, umeongezeka sana kwenye hii miaka miwili iliyopita. Ukiangalia vitu kadhaa vilivyofanya BoT kama kupunguza ile rate ya discount na kupunguza rate inaitwa statutory minimum reserve, hivi vyote vimepelekea benki kuwa na amana nyingi kuliko kipindi chochote. Swala unalongelea lingine juu ya sasa hali ya jaba mikopo inatokaje na vitu kama hivyo ni masuala mengine sasa ambayo yanaendelea kuhusu ukiangalia viwango vya mikopo mibovu iliyokuwepo sokoni ambayo imekuwa changamoto ambayo inafanyiwa kazi. Ukiangalia sekta ya benki kwa jumla yake, viwango vya mitaji vya sekta nzima viko juu na viko juu sana dhidi ya kiwango cha chini kinachotakiwa na BoT cha 10%.
Labda watu watajiuliza Ivan, hii BoT, Benki Kuu imezifuta na kuzifungia leseni benki hizi. Yenyewe ilikuwa wapi BoT kufuatilia mwenendo wa benki hizi hadi ikafika katika hatua hii ya kuzorota?
Bila shaka kwa uelewa wangu wa shughuli za kibenki, haya si maamuzi yaliyofanywa papo kwa hapo, na bila shaka kwa muda mrefu maafisa husika wa masuala kama haya ndani ya BoT, wataalamu wa kusimamia benki kama hizi wamekuwa wakiziangalia kwa muda mrefu. Kwa mimi na wewe tunaweza tukaona kama ni maamuzi ya ghafla, lakini bila shaka hata inavyoonekana katika ile press statement ni kwamba zimekuwa zikipewa nafasi kuleta mpango ya jinsi gani wanaweza wakaimarisha mitaji yao. Kwa hiyo sina hofu kama hii ni kitu ambacho hakijafikirika vizuri, na nadhani ni njia nzuri zaidi ya kusema kutaka kuimarisha sekta ili iweze kuhudumia zaidi uchumi vizuri zaidi.
Nini hatma ya wateja? Manake tumesikia wa kiwango cha juu atalipwa 1,500,000 hata kama umeweka zaidi ya pesa hizo.
Kawaida Benki Kuu kupitia bodi ya amana za bodi ya bima za amana za wateja wanatoa kiwango hicho. Lakini lazima tuelewe ni kwamba kwa wale ni chini ya 1,500,000 benki utapata kiasi chako. Kwa wenye zaidi ya hapo utapata hiyo 1,500,000 kwenye huu mchakato ambao sasa hiyo bodi ya bima ime take over. Na baada ya hapo process ya ufilisi inavyoendelea na jinsi benki na liquidator huyu mfilisi bodi ya amana anavyoanza kupata zile hela, anaanza kuwalipa zaidi wale waliokuwa na amana kwa kadri jinsi unavyodai. Kwa hiyo ni process inayokuwa ndefu, lakini hiki hatua ya kwanza ya kupata 1,500,000 ni busara za jinsi mfumo wa fedha ambavyo unavyosimamiwa, kwamba ukiangalia kwa mapana yake asilimia unaweza kukuta kubwa ya watu wanaweka fedha benki wanaweka chini ya 1,500,000.
Kwa hiyo hawa 1,500,000 hata kama wameweka juu hawatadhulumiwa pesa zao ambazo walikuwa wameweka.
Kwanza watapata 1,500,000, alafu ule mchakato unavyoendelea, kwa sababu wapo watu waliokopa hii benki. Kwa wale waliokopa watafuata, wataambia bwana urejeshe pesa, au kuna watu waliokopa wakaweka keshi kama collateral, ile keshi inachukuliwa, ile keshi inatumika kuwalipa wale walioweka amana, kwa sababu amana zinachakatwa, zinatoa mikopo, ndio kazi ya benki. Kwa sasa ile mikopo inarudi kurejeshea amana, na kama benki inauza jengo inarudisha tena kwenye zile amana za wateja. Kwa over long time wanakuwa wanapatiwa.